Wa Koch FM unaletwa kwako na Zeno App. Usipitwe na habari na vipindi vyetu. Download Zeno App kutoka Play Store na App Store na usikize vipindi vyetu popote ulipo ulimwenguni.
I want to direct NTSA starting tomorrow morning to make sure a public crackdown.
Kutoka mtaa wa Korogocho, huu ni upeo wa habari za Koch FM.
Mtu asichague kazi. Sahii kazi hakuna, sahii hakuna pesa. Ile kidogo ambayo unafanya hiyo, sahii biashara ndio inatulea sahii.
Habari zinazoaminika, habari zinazotuhusu na habari zinazobadilisha maisha.
Kama angeshughulikia kwanza Wakenya wale wamepoteza kazi hapa nchini kwanza, waangaliwe vile wanarudi kazi, ashughulikie wale hawana kazi.
Trossard, Jesus, Nelson, Saka!
Hujambo msikilizaji na karibu kwa upeo wa habari awamu ya saa 10. Jina langu ni Evans Okusi. Hii leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, kwa kawaida huwa tunakuangazia makala ya mtu na kazi. Makala hii haya akiwa na lengo la kuangazia kazi tofauti, changamoto na kuwashauri wananchi wasio na ajira kujipa moyo katika kutafuta ajira. Tumezuru katika eneo la Muthenya na kuzungumza na Moses Okola ambaye ni muuzaji wa nyama ya nguruwe. Moses anatueleza kuwa alianza kazi yake miaka 7 iliyopita na kipato cha shilingi 6,000, akiongeza kuwa kazi yake inamsaidia kukimu mahitaji yake ya kila siku.
Naitwa Moses Okola, na waka hapa Ngomongo hapa. Hapa inaitwa Muthenya Stage. Ninafanya uza hii nguruwe, nimeshauza hii nguruwe, nishauza kwa sahii kwa muda wa miaka 7 hivi. Kwa nauza Kariobangi, lakini sahii nauza, nilifungua hapa Muthenya Stage hapa Ngomongo. Nilianza tu na capital ya like 6000. Tuseme kama hii nyama mwenyewe naitoa soko ya nyama ya pork iko Kiambu. Sasa tuseme naenda na bike like 20 minutes nimeenda nimerudi. Inanisaidia, mapato yake si mbaya sana. Inanisaidia sana kwa sababu ukijaribu kuangalia faida yake, faida ya hii kazi kulingana na venye, unajua kuna wakati nilikuwa nimeandikwa napewa 300, lakini sasa nikakuja sasa nikajiajiri mwenyewe. Sasa kulingana na mauzo, hata kama iko fair, si mbaya sana na si mzuri pia sana, naweza manage kulipa school fees, rent pia si haiwezi nishinda kulipa, na manage vizuri.
Kazi hii kama kazi zingine zote haikosi changamoto zake. Moses anaelezea ukosefu wa jokofu kuwa shida kubwa kabisa ambayo inachangia kuharibika kwa nyama. Moses ameweza kutatua changamoto yake ya kugeuza makazi yake hapo awali kutoka Kariobangi na kuishi Korogocho karibu na kazi yake, na hivyo basi kuwekeza akiba yake ya nauli alikuwa akitumia kila siku na kununua jokofu lake la kuhifadhi nyama.
Iko na changamoto, hakuna kazi haina changamoto. Sasa hii changamoto yake maybe sales ikiwa chini, ama maybe hauna fridge. Sana sana kama hauna fridge, hiyo challenge inakuanga, na maybe unaenda kuweka nyama kwa fridge ya mtu, maybe unapata amefunga ama inaharibika. Sasa changamoto ni fridge sana sana. Venye na manage hiyo challenges. Sasa kama hiyo, tuseme sasa hivi venye maisha iko sasa hii, najaribu kupunguza expenditures. Like nilikuwa nakaa Kariobangi North, lakini sasa juu nikaona sasa hii maisha imepanda kiasi, mbona acha nihamie karibu. Like nilikuwa nafunga saa 4 kamili juu nakaa mbali na naenda na bike. Sasa juu ya security haikuwa poa sana, nikaona sasa juu ya hiyo maneno wacha nikae karibu, nijaribu kushika wale watu wa saa 4:30 saa 5 hao, ndio nikifunga hata kazi naenda tunatembea tu mpaka kwa nyumba, sio nikiwa big issue hapo sana.
Kuhitimisha, Moses amewahimiza wananchi na hasa vijana kutochagua kazi na kujituma kimaisha kwa kujiajiri hao wenyewe, akisema kuwa kila mmoja akijituma kwa kazi ndogo ndogo, basi kila mmoja ataishi vyema.
Mtu asichague kazi. Sasa kazi hakuna, sasa hakuna pesa. Ile kidogo ambayo unafanya hiyo, sasa biashara ndio inatulea sasa hii. Kama mtu anaweza fanya biashara yake, hata ikikupatia 250 faida ama 200 hata 100, bora tu unajua venye unajilea na hiyo pesa. Mtu asichague kazi.
Koch FM. Koch FM.
Kwingineko, Rais William Ruto ameelekea India hivi leo kwa mazungumzo baina ya nchi hizo mbili na Waziri Mkuu Narendra Modi. Ziara hiyo itahitimishwa kwa kutiwa saini kwa mkataba wa makubaliano MOUS pamoja na kilimo, biashara, kukuza uwekezaji, huduma za kiafya, hususan katika uzalishaji wa dawa na kujenga uwezo, elimu, tehama, masuala ya bahari na nishati mbadala.
Koch FM. Koch FM.
Mbunge wa Gilgil Martha Wangari ametoa ombi kwa waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen akitaka hatua za haraka zichukuliwe kushughulikia visa vya ongezeko la ajali barabarani katika barabara kuu ya Nairobi Nakuru. Ombi lake linakuja kufuatia ajali barabarani iliyohusisha lori katika eneo la Kikopey huko Gilgil ambapo watu watano walipoteza maisha yao. Katika taarifa yake kwenye mtandao wake wa X, Wangari ameelezea rufaa yake kwa waziri Murkomen akisisitiza hitaji la dharura la kupunguza ajali katika eneo lililobainishwa. Akithibitisha maelezo hayo, Wangari amefichua kuwa kisa hicho kilitokea wakati dereva wa lori aliposhindwa kulidhibiti na kuwagonga watu waliokuwa kwenye jumba la burudani la eneo hilo waliokuwa wakifurahia mchezo wa bwawa. Kisa hicho kinafuatia operesheni ya pamoja iliyoendeshwa na mamlaka ya kujifanya ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA na huduma ya kitaifa ya polisi hivi majuzi, ikilenga magari yasiyofaa kuwa barabarani kote nchini. Ni agizo lililotolewa wiki jana na Waziri Murkomen. Hii hapa kauli ya waziri huyo wiki iliyopita.
I want to direct NTSA starting tomorrow morning to make sure a public crackdown is done to weed out any private vehicles that are operating as PSV.
Koch FM. Koch FM.
Hivi leo katika makala yetu maalum tunaangazia udhibiti wa taka mjini Nairobi, makala yaliyoandaliwa na mwanahabari mwenzangu Thomas Mbithi. Hii hapa makala hayo spesheli kwa ajili yenu.
Udhibiti wa taka umekuwa donda sugu kote ulimwenguni, nchi nyingi zikitamani kupata hadhi ya kijani kibichi. Mrundikano wa taka mitaani katika maeneo ya makazi ya watu ikiwa ni changamoto kubwa zaidi kwa usimamizi wa mazingira. Hapa nchini Kenya, njia si haba za kudhibiti taka zimeonekana kutozaa matunda, haswa katika mji mkuu wa Nairobi. Huku hatua ya hapo awali ya serikali ya kaunti ya Nairobi ya kuendelea na kiwanda cha kuchakata taka hadi nishati kilichoko huko Dandora kilichodhamiria kutumia angalau bilioni 47 kikisitishwa na mahakama, kandarasi iliyotunukiwa kampuni ya China National Engineering Company. Nilikita kambi katika mtaa huo wa Dandora ili kupata majibu kuhusiana na jinsi uwepo wa dambo la Dandora umewanufaisha wananchi, baadhi ya changamoto wanazopitia na jinsi ujenzi wa mtambo huo wa kubadili taka hadi nishati ungewafaidi wakazi wa mtaa huo. Hapa nakutana na Michael Mulinge, mfanyabiashara na mkazi wa mtaa huo kwa takriban miaka 20. Mulinge anasimulia jinsi ambavyo miaka 4 iliyopita kulikuwa na mradi mwingine uliofeli kutoka nchi ya Japan, mradi uliohusiana na kudhibiti taka. Anahisi kwamba ili mradi wowote unaohusu taka ufaulu, lazima kuwe na makubaliano baina ya wahusika watatu.
Naitwa Michael Mulinge, ni mwanabiashara wa Dandora Area 2. Nikiwa kwa hii mazingira yenye niko, nishaona partnership ya City Council na Japanese. I don't know where ilienda namna gani. That was around 3-4 years back. Part ya wafanyikazi wa City Council walitolewa huku wakapelekwa wakatrainiwa Japanese, na Japanese wakakaa huko for around 3 months. Na then after that I don't know what happened. Then sasa kukakuja hii mambo ya kuleta mashini ya kutengeneza kawi kutoka kwa hiyo takataka. Hiyo ni mradi mzuri, lakini tukiangalia hakuna yule mwenye anafuatilia. It's like ni makaratasi zimewekwa tu kwa meza na hakuna yule mwenye anafuatilia. Ile nyingine ni kuwa kuna zile familia zinakaa huko kwa dumping site, na kama mazingira yao ya kufanya kazi na kupata kipato kutoka kwa kuseparate makaratasi na chuma na zile bidhaa zingine wanapata, they try to protect hiyo mazingira yenye wanatengenezea pesa. At least kuwe kuna ile agreement between watu wale wa community na serikali na wale wanakaa hiyo mazingira yenye hiyo mashini italeta.
Mita chache kutoka eneo la biashara la Michael Mulinge, napatana na mmoja wa madereva ambao huhusika pakubwa katika kusafirisha taka hadi eneo la mrundiko mtaani Dandora, Mbugua Kamau, ambaye imembidi kuacha kazi hiyo ya kusafirisha taka kwa muda. Ananieleza masaibu wanayokumbana nayo haswa ya kutolipwa na serikali ya kaunti.
After they paid September, October yote kuenda hivi mpaka tukasimamisha gari.
Gari zimejaa pale railways. Hata ukienda hapo utaona gari zimejaa parking huko, zingine zimejaa magaraji, zimeharibikia huko. Gari zimeuzwa, zimechukuliwa, tuko na stress. We are owed money mpaka sisi hata huwezi fikiria tu tunakuwaga na pesa. I'm owed over 600,000 shillings. Ndio alituambia ameingia kazi, tuchukue takataka atatulipa. He has not paid us. Tuko na hawa contractors wanatuambia ni yeye pesa haijatoka. Tuko na wale walitupatia kazi wanatuambia hivyo hivyo, na tunasikia rais akisema yeye hana deni ya county government. What does that mean? He has paid, so they should pay us.
Pia anaeleza jinsi serikali inaweza kuiga nchi zingine na kupata hela kutoka kwa taka.
There are things that can be done about takataka. Just look at Ankara. In fact, they buy waste. Huko hakuna takataka inafanyaga kitu kama vile hiyo plan walikuwa na, it was a good plan. Nchi ni kuendelea, inaendelea mbele, hairudi nyuma. Na hatuwezi kuwa tukisema ati hatuwezi kumodernize hapa sababu ya watu ati sijui wanafanyaga nini, wanaokotaga wanafanyaga nini. Hapana, hawa watapatikania njia yao.
Kilomita chache kutoka mtaa wa Dandora naingia mtaa jirani wa Korogocho. Hapa nakutana na Paul Dhiru Kibe, anafanya kazi na serikali ya kaunti ya Nairobi kwa sasa. Pia amewahi fanya kazi katika eneo hilo la mrundiko mtaani Dandora.
Kwa majina anaitwa Paul Dairo Kibe na mimi ni mkaaji wa Korogocho na mimi si mgeni na dumpsite. Ile siku nilimaliza shule nilikimbilia dumpsite sababu huku mtaani kukuwa na majob. Alafu bado naona bado uingie kwa crime umado. Ile siku esi alikuwa na post mavijana. Sasa ikabaki nimeingia boma. Kuingia boma kama nikakuwa na marafiki wazuri na nikapiga job yangu poa. Na kitu naweza sema kuhusu dumpsite. Dumpsite ni place poa sana kwa sababu bado ukienda sasa huko utapata kuna vijana, kuna mama wazee na kuna mademu wenye hawataki kuingia na maisha ya kujiuza, wanaenda huko haso ndio waweze kupea watoto wao chakula. Na bado wale vijana wako huko ni wale wataki kuingia kwa crime. Kitu rahisi waliona wachoose kwa maisha yao, heri uchafuke lakini ushikane na vitu za Mungu.
Kuhusiana na mradi wa kudhibiti taka, Kibe anaeleza jinsi ambavyo mradi huo wa kubadili taka hadi kawi ungewanufaisha vijana na wakazi, siasa potovu zikiwa ndio kizuizi kikubwa.
Inasemekana taka ni mali. Taka ni mali kwa sababu ya nini? Taka kuna kwa hizo tu tako unaweza toa maplanyo hapo, unaweza toa makwincha, unaweza toa chuma, unaweza toa vitu mob, hadi chakula za kuku hapo, hata fertilizer zinatoka hapo. Na so hii mashini wanataka kuweka huko na kuinvest boma ni kitu hata tutakuwa tuna gava yetu ama sisi wenyewe tutakuwa tunapata kitu kama stima kutoka pale, tutakuwa tunapata gas kutoka pale, na wenye watafaidika ni sisi wananchi, kwa sababu sisi wananchi sisi ndio tutaandikwa pale. So siasa tu ndio inaingililia kwa vitu za gava, sababu ni wivu. Unajua binadamu aliumbwa na wivu.
Vilevile nilifanikiwa kuzungumza naye Robert Mushiri ambaye ni msimamizi wa miradi katika shirika la jamii la Comgreen lililoko mtaani Korogocho. Ananieleza jinsi kampuni ya Jamolex imejizatiti kuimarisha usafi kutumia mradi wa Community Jiko.
Jina naitwa Robert Mushiri, Programs Officer Community. Community Jiko imeanza this year, hii mwezi. The project is supported by Chemolex Limited. So ile itakuwa inatumia dried waste ambayo tutakuwa tunafanya sorting kwa collection point na waste from the river tunakausha, alafu tunatumia kupikia. Kwa hiyo community jiko haitakuwa ina produce air pollution. The waste itakuwa burnt from 800 to 1000 degrees according to World Health Organization, na itaweza ku create sustainability kwa organization, kwa hii group. Watu wanne watakuwa employed hapo. Pia community itapata benefit na itasaidia juu hiyo takataka yenye tutakuwa tunaikausha ingeenda dump site na takataka inajaa huko.
Ikumbukwe mnamo Aprili mwaka wa 2023, Rais William Ruto alitangaza kuwa eneo la Dandora litageuzwa kuwa eneo la nishati, huku utafiti wa UNEP mwaka wa 2007 ukionyesha kuwa jumla ya taka zinazozalishwa mjini Nairobi kwa siku ni kati ya tani 3,000 hadi 3,200. Rekodi za halmashauri ya jiji la Nairobi huchangia viwango vya ukusanyaji wa tani 430 kwa siku na daraja la uzani la Dandora urekodi wastani wa tani 830 kwa siku. Pana haja ya kufikiria upya kuhusiana na jinsi taka inaweza kudhibitiwa. Tafakari itakayofanya taka kuwa utajiri, taka kuwa rasilimali na taka kuwa fedha. Makala haya yameandikwa na kuletwa kwako na Thomas Mbithi kwa hisani ya Koch FM.
Koch FM. Koch FM.
Shukran kabisa Thomas Mbithi kwa makala hayo spesheli. Kimataifa ni kwamba akiwa amezidiwa nguvu, mwanajeshi mmoja wa mstari wa mbele katika vita vya Ukraine na Russia ametoa mwelekeo wa kutisha kuhusu mapambano ya Ukraine ya kung'ang'ana kwenye ukingo wa mashariki wa mto Dnipro. Mamia kadhaa ya wanajeshi wa Ukraine wamefika hapo kama sehemu ya mashambulizi yaliyoanzishwa miezi 6 iliyopita chini ya mapambano makali ya Urusi. Mwanajeshi huyo alitumia wiki kadhaa kando ya mto huo katika eneo lililokaliwa na Warusi, huku Ukraine ikitafuta kuweka daraja kuzunguka kijiji cha Krynky. BBC haimtaji jina lake ili kulinda utambulisho wake. Hadithi yake ilitumwa kupitia programu ya ujumbe inayozungumzia boti za askari zilizoharibiwa majini, ukosefu wa uzoefu na hisia za kutelekezwa na makamanda wa kijeshi wa Ukraine. Inaangazia mvutano unaoongezeka huku ulinzi wa Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi ukielekea mwaka mwingine. Wanajeshi wa Ukraine waliambia BBC kuwa hawazungumzi kuhusu hali katika eneo hilo kwa sababu za kiusalama ya maisha yao.
Koch FM. Koch FM.
Tujumuike na mwanaspoti Timothy katika habari za kispoti.
Trossard, Jesus, Nelson, Saka! That is a piercing hit! Stones for Haaland, holding off, holding, and finding De Bruyne. Grealish is the extra man. De Bruyne went himself and scored beautifully.
Nikiwa na wingi wa matumaini kwamba uko gangari kabisa, ni wakati wa kuvalia uzi wako wa kispoti. Tuangalie yaliyomo viwanjani. Tukianza na taarifa kwamba huku wanafunzi wakiwa wamefunga shule kwa likizo ndefu ya Krismasi, mafunzo mseto ya maadili mema na ukuzaji wa talanta mbalimbali mtaani ndio umesalia kuwa mbinu mwafaka ya kuwaepusha vijana na utumizi wa mihadarati na mimba za mapema. Naibu kocha wa timu ya wasichana chini ya umri wa miaka 13 ya Soka Masters, Caroline Luta, mtaa wa Dandora Phase 1, anazungumzia suala la ukuzaji talanta miongoni mwa vijana wa kike.
Majina yangu kamili ni Caroline Luta Opondo. Nasimamia madem. Nafurahia sana hii generation ya saa hii, madem at least wanacheza ball, si kama kitambo machali ndio walikuwa wanaangaliwa sana. But saa hii na encourage madem huko home, wazazi tafadhali, usione tu ati dem kazi yake ni kupika ama kufua, kazi za nyumba. Toa msichana nje acheze ball, jua talanta ya msichana. Tusiangalie tu vijana peke yake, tuangalie pia madem, tuangalie talanta ya watoto.
Aidha, ameirai serikali kuwekeza ipasavyo katika sekta ya ukarabati wa viwanja ili kufanikisha ukuaji na upaliliaji wa vipaji.
Naweza omba tu watutengeneze tu grao ya madem. Grao jo, mawe wanaumia, watoto wetu wanaumia, na unaona wakiumia tutapata wachezaji wengine wa kucheza kama wasichana. Unajua wasichana kiasi ni waoga kiasi, unaona? Sasa wakianguka kesho, wakiamka wananiambia kocha jo, si tunaanguka jo, grao kuna mawe, wanaogopa kucheza. Unaona bado talanta mtoi inapotea. So naweza encourage tu watengeneze tu grao na kila kitu kitakuwa sawa.
Na kwenye nje ya mipaka, Erling Haaland anakabiliwa na uwezekano wa kuchukuliwa hatua za kinidhamu baada ya kulalamika kuhusu maamuzi Simon Hooper kwenye mitandao ya kijamii kufuatia sare ya magoli 3 kati ya City na Spurs hiyo jana. Mshambuliaji huyo wa City alikasirika baada ya mwamuzi kukosa kuchezesha mpira wa faida katika dakika za mwisho za pambano mkali wa ligi kuu kwenye uwanja wa Etihad. Haaland alichezewa visivyo, lakini akainuka haraka na kumchezea Jack Grealish mpira wa moja kwa moja kwenye lango, lakini Hooper akarudisha mchezo nyuma na kutoa mkwaju wa ikabu. Songora huyo wa taifa la Norway alikuwa mmoja wa wachezaji kadhaa wa City waliomfokea refari na aliendelea na maandamano yake baada ya mchezo kwa kutuma tena kipande cha picha ya tukio hilo kwenye kitandazi cha X, zamani ukijulikana kama Twitter, ambayo ni lugha chafu. Na hatimaye Manchester United inachunguzwa na baraza la Trafford kufuatia madai kwamba mashabiki walilishwa nyama mbichi ya kuku katika hafla iliyoandaliwa hivi majuzi huko Old Trafford. Watu kadhaa wanadai kuwa hawakuwa sawa kufuatia tukio hilo ambalo linachunguzwa baada ya Manchester United kupokea malalamiko kadhaa kutoka kwa wafanya uchunguzi wao wa ndani. Habari hizi zinakuja wakati Sir Jim Ratcliffe yuko tayari kununua hisa chache katika klabu na kudhibiti uendeshaji wa soka. Mkuu huyo wa kampuni ya Ineos anatazamiwa kusimamia marekebisho makubwa ya namna klabu inavyoendeshwa, huku mkurugenzi mtendaji wa United Richard Arnold akiwa tayari ametangaza kuondoka kwake. Arnold amekuwa katika klabu hiyo tangu mwaka wa 2007 na nafasi yake inachukuliwa na wakili mkuu wa klabu hiyo Patrick Stewart. Ndiyo michezo kwa sasa, lakini kwa mengi zaidi tukutane viwanjani. Mie ni kiungo mshambuliaji Timothy Ray, kuwa na jioni njema.
And Marcus Rashford is on his way and plants it in front of a buoyant Stretford end. Now that is a plan well executed. Perfection itself.
Koch FM. Koch FM.
Coach Ugani.
Kwa habari hizo za kispoti ndipo tunapohitimisha upeo wa habari awamu ya saa 10. Endelea kuwa nasi. Jina langu ni Evans Okusi. Kwa heri.
Na huo ni upeo wa Koch FM, habari kamilifu zisizoegemea upande wowote. Upeo wa Koch FM unaletwa kwako na Zeno App. Usipitwe na habari na vipindi vyetu. Download Zeno App kutoka Play Store na App Store na usikize vipindi vyetu popote ulipo ulimwenguni.
Koch FM. Koch FM.